Namaanisha kwamba sketi na blausi, mama Mzaramo, baba Mzaramo. Baba ametoka kilomita 5 kwenda kuoa kwa mama kule. Sasa basi, huko nyuma kweli mimi nilikuwa kafu na nilipambana kweli kweli, nilimsumbua Mheshimiwa Suleiman Jafo sana tu mwaka 2015, na pia sikukoma, nikatia nia tena mwaka 2020 nikamsumbua Mheshimiwa Ilala hapa, Mheshimiwa Zungu sana tu. Zungu akasema hii ni balaa gani? Sana tu. Unaona bwana. Lakini nikaona kazi ya mama. Mama ni mchapa kazi. Kwa nini ning'ang'ane huku? Tena nilifilisika huku nilikotoka huku. Nilikuwa na magari manne. Nilikuwa na gari, yani kipindi hicho Kingwendu kweli.
Ngwendulile.
Watu hawakuamini kama msanii wa komediani atanunua Land Cruiser. Nilikuwa na Crown, nilikuwa na Land Cruiser Prado. Unaona bwana, nilikuwa na Noah, nilikuwa na Karina TI. Nilikuwa na ST.
Kafu zote.
Lakini zote kafu zote umenikafua. Nikaona nini? Chama gani hivi? Naomba pesa ya kampeni, sema wewe maji ushavulia nguo wewe yaoge. Maji nimeshavulia nguo ni yaoge tu. Bila pesa kampeni unaifanyaje? Sababu kampeni inatakiwa uwe na gari kubwa, uwe na mziki mkubwa, uwe na wasanii wakupe kampani, viongozi wale uwe nao, wanataka kula, wanataka kushiba, wakupigie debe. Leo hii unasema bwana Kingwendu wewe maji ushavulia nguo yaoge.
Sio.
Chama hakina hela. CCM bado hajatoa, serikali haijatoa fungu bado. Unaona bwana? Basi mimi nikayaoga hivyo hivyo kweli nikayaoga, matokeo yake kweli nimeyaoga. Na nimeoga bila sabuni. Unaona? Lakini namshukuru mama. Leo jamani, mimi ni mwanachama wa CCM tangu mwaka jana. Tangu mwaka jana mwezi wa pili nimeenda kurudia CCM nikiwa huko, nimebadilika sasa, nimebadili huko Tanga kwa Mheshimiwa Comrade Rajabu. Yaani ni nani? Ni mwenyekiti wa mkoa wa Tanga. Lushoto. Lushoto. Mimi nimerudi, nimekuwa CCM. Kwanza niseme tangu zamani mimi nazaliwa na kuwa na mkuta baba CCM, mama CCM, baba Yanga, mama Yanga, mie nani?
Wewe Yanga CCM.
Sasa nikasema sema hata hivyo nani kafu walikuwa na wasiwasi kwenye zile kampeni mwaka 2019, huyu katumwa huyu. Sio kweli huyu, walikuwa na wasiwasi kweli, hapana watakuwa wametumwa na CCM, walikuwa wanafanya kampeni zao kweli, walikuwa na wasiwasi. Unaona bwana? Kama tunataka tufanye kazi na ni kweli mimi ni CCM long time. Sasa nimerudi kwa baba na mama baada ya kuona tena kazi ya mama inafanyika. Umeelewa vizuri?
Yes.
Mimi ni CCM kindaki ndaki na tuko pamoja na mama. Asante sana mama.
Asante.
Asante sana mama yetu.
Asante.
Kazi iendelee.
Asante sana.
Hongera sana Mama Samia. Hongera. Jamani hiyo nyimbo msiniibie. Nakaribia kuingia studio na nyimbo karibu 5 za CCM za kampeni. Tafadhali sana jamani.
Mimi ndio meneja wako.
Mheshimiwa hapa anataka kunipeleka studio muda wote kuanzia kesho. Hongera sana rais wetu, hongera Mama Samia. Mwenyezi Mungu akulinde, akuzidishie baraka kwa mema mengi uliyofanya Tanzania, mama hongera. Nasema Mama Samia, mwendo kaumaliza mwenzenu Mama Samia, mwendo kaumaliza. Wallahi Mama Samia, mwendo kaumaliza. Kila kijiji kina umeme, kila kijiji kina hospitali, kila kijiji mama mtu wendo, kila kijiji na maanisha maji yapo. Hongera sana Mama Samia we, ubarikiwe. Sema Mama Samia, mwendo wa mbele. Sema Mama Samia, kazi iendelee.
Asante.
Hapa kwa ajili ya kusema asante mama kwa yote ambayo unayafanya, tunayatambua na tunayaona. Mwenyekiti mwenzangu kaongea mengi, labda mimi tu kwa kuongezea, mama, Nathamini sana kipindi kile umetoa mkopo tena tukiwa upande ule wa pili na tukaupata. Unaonyesha jinsi gani ni mwanamke ambaye una upendo kwa watoto wako wote na wala ubagui chochote. Sasa mimi nitakuwa nani niwe nifanye mambo kinyume na wewe? Mama, tunashukuru na ulitupa mkopo kipindi ambacho kikweli wengine tulikuwa kwenye hali ngumu, ulitusaidia sana. Tunashukuru sana na tunaendelea kulipa ili na wengine pia walipe. Mama, tunashukuru kwa kuheshimisha tasnia yetu ya filamu. Tumeona uliwapeleka wenzetu Korea.
Yes.
Na kweli walivyorudi kutoka Korea walituambia, jamani, kuna 1 2 3 4 ya kujifunza. Nilishuhudia posti ya Wema Sepetu akiandika kwamba mimi jamani, msinyalike kwenye vibao kata vyenu, nimejua thamani yangu kupitia wapi? Korea. Kwa hiyo na mama ameweza kutufanya wasanii kujitambua zaidi. Wale waliotoka Korea walitueleza mambo ambavyo tunatakiwa tuyafanye tukiwa kama wasanii, tujithamini. Mama, tunashukuru sana. Lakini mama huyu huyu kwa kuigiza, sio tu kwa sababu ameigiza ni Mheshimiwa Rais mama yetu, lakini pia ameweza kuwaonyesha dunia, kuambia kwamba kuna wasanii kutoka Tanzania, mimi ndio mama yao. Sasa uone kama mama ametutambulisha sehemu zote sisi wasanii, kwa nini tuweze kwenda kinyume na mama? Mama, tunashukuru sana. Mama, naona upande wa michezo kwa tumetusapoti bila kubagua. Tukiangalia hata kwenye boxing tunaona kuna wanawake ambao wanapigana, kuna watu ambao walikuwa tu nje wanazurura kama vibaka, hawana kazi, lakini sasa hivi boxing ina thamani, imekuwa ni ajira. Yote ni kwa sababu mama ametolea macho kila sehemu, hataki watoto wake tupate tabu. Mama, una mengi umeyafanya, kikubwa tunasema asante, na sisi tutakuwa mabalozi kwa kile ambaye anayesema vibaya au anaenda kinyume wakati vitu vinaonekana. Yule ambaye atasema mama hamna kitu, mimi ni nani nitamvaa. Mama umefanya vizuri, mama umeweza, watoto wako tupakukosea utusamee, tupo na wewe mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo machache niseme asante, sidhani kama nina mengi, mwenyekiti mwenzangu kaongeza.
Mambo mengi itakuwa muongo, mwisho tutadanganya bure hapo. Ukweli ni kwamba hakuna kama mama. Mama ndio number one.
Namba
Mimi nilishtuka muda mrefu sana sana sana, Na niliwashawishi of course, hata huyu nilimuita muda mrefu sana, lakini akawa mbishi.
na ulitushawishi.
Nikasema wewe endelea huko, lakini siku njaa ikikuuma utarudi nyumbani, kwa sababu mama hajawahi mnyima mtoto chakula.
Kabisa kabisa.
Na kweli tuliposikia mikopo nikamuita, akanipigia simu asubuhi sana, yeye ndo wa kwanza. Bwana twende, lakini I'm not sure unalipa. Ah, unalipa.
Aliuliza tutapewa sisi wa Chadema.
Unakumbuka? Nikamwambia mama hachagui, habagui, tutapewa. Na kweli wakaja na ndugu yake wakapewa, ila wao walipewa kidogo. Sasa mtaongezewa. Sawa. Na kweli tukatoka hapo, akaenda Mabila Pambe, akaipamba, na mpaka sasa hivi unaona biashara inaenda vizuri. Mimi binafsi pia nikaenda Murua, nikaiongezea, unaona Murua ni kubwa kabisa, lakini hizo zote ni jitihada za mama. Sasa unapokaa ukafikiria kwamba mama amekaa kule anatufikiria hadi sisi mmoja mmoja, sio kwa vikundi, kwa mmoja mmoja kupata mikopo hiyo mikubwa kiasi hicho, na tunaweza kufanya vitu vyetu, tukasimamisha biashara zetu na kusaidia familia zetu. Ni nini tena tunataka? Hakuna. Mimi ninachoweza kusema tu asante sana mama, umeweza na utaendelea kuweza. Tutaendelea kutangaza jina lako Afrika Mashariki na Kati, na tumewarudisha hawa wananchi ili tuendelee kutangaza nao. Ukweli wanaujua, na ndio maana hata leo wameamua kuwa hapa. So niseme asanteni sana, na hata nyinyi na washauri muendelee kumtangaza mama, kwa sababu kiukweli kabisa hii nchi bila mama hakuna kitu. Asante mama, nawashukuru.